Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu katika kipindi chetu cha Hadha Huwa, huyu ndiyo yeye. Kipindi hiki kimekuja wakati ambapo tunaelekea katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo hapa studio tupo na Sheikh Said Abdallah, na mimi unaniona hapa naitwa Nuru Mangi. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Said.
Asante sana kwa kunikaribisha katika studio hizi na jazakumullahu khaira.
Tunaelekea katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mi nahitaji kujua maana halisi ya neno hadha huwa, yani huyu ndio yeye, kwa mtazamo wa Qur'ani, hadithi na wanafalsafa mbalimbali, nikimaanisha wana mashairi.
Shukran, barakallahu fik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wapenzi watazamaji popote pale mlipo, kwanza nichukue nafasi hii ya kuamkieni kwa maamkizi bora, na maamkizi bora la shaka ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pili, nimshukuru ndugu mtangazaji kwa uweledi wake wa kukitanguliza kipindi hichi au kukifungua, hasatan pale alipokifungua kwa neno adhim, aliposema kipindi hichi kinachukua anwani isemayo hadha huwa. Wakati huo huo tayari akiashiria kwamba kuna kiumbe, kuna kiongozi ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bila shaka tunapaswa tuungane sote tuseme hadha huwa. Kwa hiyo kwa swala lako ni kwamba huyu hadha huwa ni nani kwa mtazamo wa Qur'an na hadithi zake mwenyewe, lakini hata wanafalsafa au washairi mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameweza kutuambia hadha huwa ni nani, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika Surat Al-Ahzab. Amesema, ya ayuha nabiyyu, hadha huwa inna arsalnaka, ewe mtume, hakika sisi tulikupeleka wewe bilhaqi, upelekaji ambao umeshikamana na haki, bashiran, hali ya kuwa ni mtoaji hongera. Kwanza atoe hongera, halafu nadhiran, na awe ni mwenye kuhofisha watu katika mabaya, lakini wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na ni mlinganiaji kwa watu katika lile taa lenye kung'ara. Kwa hiyo kwanza ni hadha huwa. Makumi miongoni mwa maaya yamekuja kumzungumza, na katika hizo ni kauli Allah aliposema fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Tazama uzito, kwa rehma za Mwenyezi Mungu ulikuwa mlaini kwao. Hadha huwa. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko katika tabia zilizo kubwa. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, mpaka watu hawakuwa ni wenye kuadhibiwa. Fil buyut, ndani ya majumba, fil aswaq, katika masoko, wa fil a'mal, katika kazi zao, wa fil asfar, katika safari zao, hali ya kuwa wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anta fihim, hali ya kuwa wao wanakufuata. Kwa hiyo huu ni mtazamo wa Qur'ani ambao unatuthibitishia kumjua hadha huwa, si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe akasema wazi, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, ambaye ni hadha huwa, asema mimi nimepelekwa nije nikamilishe, nije kulishughulikia suala zima la maadili.
Ziko hadithi nyingi ambazo zinamzungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini nasu moja tu inatosha kuonesha ni nani huyo hadha huwa. Ama ukirejea kwa washairi, kuna mshairi mmoja anaitwa Busairi. Al-Busairi ni katika washairi ambao aliandika kasida. Hiyo kasida hatutakuwa na muda leo wa kuanza kuisherehesha katika kuifasiri, lakini amefungua kasida yake katika kitabu cha Burda. Ameanza amin tadhakuri jiranin bidhi salamin, ameanza kujaribu kumweka mtu wa mbali kabisa. Yani kwa mfano mimi nataka kukusifu wewe, lakini kwanza namtaja mtu ambaye hayupo. Washairi walivyo mabingwa, mshairi huyu alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka nisimame kwenye kauli ya mshairi huyu aliposema fama liainaik, asa fama liqalbika in qulta la fama liainaika in qulta kfufaha mata. Yani mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani mapenzi yalivyozidi ukayambia macho yako usilie, basi ataendelea kulia. Yani anaanza kusema amin tadhakuri jiranin bidhi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidamin am habbat ar-rihu min tilqa'i kadhiman wa awmadha al-barqu fi adh-dhalma'i min idhamin. Sema fama li ainaik, macho yako hayawezi hata siku moja, in qulta kfufaha mata, hata ukisema usitokwe na machozi. Wama liqalbika in qulta stafiqiyahimi, na wala haiwezekani hata siku moja moyo wako ukaondokwa na humum za kutomfikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo ndio ushahidi wa hadha huwa kupitia katika Qur'an na katika hadithi na katika baadhi ya washairi, ingawaje kuna mashairi mengi sana ndugu mtangazaji.
Naam, Sheikh Said, baada ya kuzungumza hayo yote kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nina jambo kidogo nahitaji utujuze. Baada sasa ya kuzungumza maana halisi ya hadha huwa, unamzungumziaje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayatima?
Shukran ndugu mtangazaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida yatima, alizaliwa yatima, asha yatima, aliishi yatima, wataallama yatima, akajifundisha hali ya kuwa ni yatima. Manake kwa kupata ile ilmu kutoka kwa Allah kupitia kwa mwalimu wake Jibril. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda mayatima, na yeye alionyesha mfano dhahiri ile siku alipowakuta watoto wanacheza, mmoja wapo ikawa analia, akamwambia kipi kinachokuuliza? Akaambia mimi babangu aliuliwa katika moja miongoni mwa vita, sasa wenzangu wanafurahi, na kwa bahati mimi mamangu aliolewa, alipoolewa, alipokuja yule mume wakanitoa katika nyumba yetu, wakanifukuza, wakanidhulumu mali zangu. Leo mimi sina nguo, sina chakula, sina pa kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua akaambia, je, unaridhika kwa mimi babako, kuwa Hasan na Hussein wawe ni ndugu zako, kuwa Fatima ni dada yako na Ali ni ami yako? Akasema ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mtoto, albasahu thiyaban jadida, akenda akamvisha nguo mzuri, wa at'amahu ta'aman, akenda akamlisha chakula, akenda akamuogesha. Siku ya pili aliporudi kwa watoto wenzake kavaa nguo mzuri, wakamwona nafurahi, wakaambia kwa nini unafurahi? Akasema mimi nimepata baba na mmepata ndugu na mmepata ami. Wallahi watoto wenzake wakasema, laiti na sisi baba zetu wangaliuliwa katika vita tukampata baba kama huyo. Huo ni ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora wa mayatima.
Lakini kumekuwa na watu wengi ambao wanawalea mayatima, waumini wa Kiislamu na mashirika mbalimbali. Wamekuwa wakichukulia hiyo kama wengine kama fursa ya kuweza wenyewe kujipatia kipato, lakini pia kama kuwadhulumu watu wengine kupitia wale mayatima ambao wanaishi nao. Wengine hata ukienda kuangalia mazingira yao hayaendani na kile ambacho labda wanakionyesha katika mtandao. Sheikh Said, wewe watu kama hao unawazungumziaje?
Mimi nawatanabahisha na kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna ma fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.
Yani watu ambao wanakula mali za mayatima dhulman, kwa njia ya kuwa dhulumu, ndani ya matumbo yao wanakula moto na kuna sairan inawasubiri. Ama taasisi hizi zinavyofanya khairat kama tunavyoona alhamdulillah katika taasisi hii na zipo nyingine wanawafikia mayatima, wanawafariji mayatima. Hilo ni jambo kubwa sana.
Unatoa wito gani kwa waumini wa Kiislamu katika kufuata nyayo za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea mayatima na kuwatunza?
Wito wangu ninaotoa ni mwanadamu kwanza ajiulize, mimi mwenzangu kaacha yatima mmoja, mimi nitaacha mayatima ngapi? Hilo kwanza ni swala, kwa sababu we bado upo duniani. Kwa sababu yatima anapoondokewa na baba anakosa amana, anapokuwa na mama anabakia na upole. Kwa vile wito wangu ni kwamba tuwaenzi mayatima, tuwatunzeni mayatima, tuwafute vichwa mayatima, tuwakumbatie mayatima, kwa sababu na sisi hatujui ikiwa mwenzetu kaacha yatima mmoja, mimi na wewe hatujitacha mayatima ngapi? Ikiwa yeye kaacha wawili, mimi na wewe hatujitacha mayatima ngapi? Mkono kwa mkono katika kuenzi mayatima kwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nakushukuru sana Sheikh Said kwa elimu yako kwa siku ya leo. Naamini tutaendelea kuwa wote katika kipindi cha Hadha Huwa.
Shukran, barakallahu fiki. Na mimi vile vile nashukuru kwa kipindi hichi cha Hadha Huwa, na bado inshallah tutaendelea kuwafungulia watu kilichomo ndani ya Hadha Huwa.
Asante sana. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, naamini utakuwa leo umepata kitu. Nadhani utakuwa umejua nini maana ya Hadha Huwa, huyu ndio yeye. Lakini pia utakuwa umejifunza kuhusu kulea, kuwatunza mayatima na mambo mengine ambayo yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hewani kilikuwa ni Hadha Huwa, huyu ndio yeye, na kipindi hiki tupo nacho mpaka siku ambayo itakuwa ni siku ya kumbukizi kwa kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo sio mwisho. Mimi nikusihi tu uwe nasi kila iitwayo leo. Niseme asante, naitwa Nuru Mangi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.